Toa ni moyo si utajiri, apewaye si masikini hata tajiri, ni miongoni mwa semi za Kiswahili ambazo Watanzania wanajivunia nazo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutazama misingi ya tamaduni zake za kuonyesha upendo tangu enzi za Mwalimu Nyerere imeonyesha kuguswa na matatizo ya majirani zake, lakini pia na hata nchi zingine masikini pamoja na tajiri. Serikali hii ya Tanzania imetoa msaada wa dola za Marekani 100,000 kwa Uturuki kufuatia madhara ambayo nchi hiyo imeyapata kutokana na tetemeko la ardhi lililotokea mwezi Februari mwaka huu. Hii ni mara ya pili kwa Tanzania kufanya hivyo baada ya majuzi kuwasaidia marafiki zao ama majirani zao Malawi waliokumbwa na kimbunga kilichosababisha maafa. Tanzania inarejea enzi za Mwalimu Nyerere alipokuwa mstari wa mbele kulikomboa bara la Afrika. Na ndio maana wakati huu pale yeyote anayekumbwa na changamoto ama anayekumbwa na matatizo, Tanzania huwa inakuwa mstari wa mbele katika kusaidia yale yanayowagusa. Wengi walikuwa wanaiona Uturuki kama nchi miongoni mwa nchi za Ulaya ambazo zimeendelea, lakini kuendelea kwao hakuifanyi Tanzania kukaa kimya kutotoa misaada yao, na ndio maana ikaona hakuna namna isipokuwa kutoa msaada wao kwa nchi hiyo ya Uturuki. Tanzania na Uturuki ni nchi ambazo zina mahusiano ya siku nyingi. Mnamo mwaka 2017 Uturuki na Tanzania zimetiliana saini mikataba 9 ya ushirikiano katika sekta mbalimbali. Wakati Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alipowasili Januari mwaka huo wa 2017 jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, akiwa katika ziara yake katika mataifa kadhaa barani Afrika. Hatua hiyo ilikuja baada ya ziara siku mbili ya rais huyo wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ambaye alizuru bara la Afrika na pia kuelekea katika nchi ya Madagascar. Wakati huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli alisema mikataba hiyo itadumisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili, na ndio maana wakati huu wa Rais Samia Suluhu Hassan pale alipoiona Uturuki imekumbwa na majanga ya tetemeko la ardhi, amekuwa naye mstari wa mbele kuona anatoa ushirikiano wake kwa serikali hiyo ya Rais Erdogan wa Uturuki. Lakini Rais Erdogan aliitaka Tanzania na mataifa mengine ya Afrika kusaidia nchi yake kukabiliana na makundi ya magaidi na watu wanaopanga kuiangusha serikali yake kama ilivyokuwa miaka kadhaa iliyopita. Lakini pia hili linatajwa kwamba pengine Rais wa Uturuki Bwana Erdogan alikuwa anahitaji ushirikiano zaidi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii pia imetengeneza zaidi uhusiano baina ya Tanzania pamoja na Uturuki. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, haya ndio ambayo yanafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ingawa wengi wanaona kwamba labda wakati huu wananchi wanaishi katika maisha magumu, lakini maisha magumu hayafanyi Tanzania kuacha kuisaidia nchi nyingine inapokumbwa na majanga. Hata katika jamii, pale ambapo upo katika hali ngumu, lakini kuna mwingine na hali ngumu zaidi kuliko wewe, huna budi kulingana na tamaduni zetu za Kiafrika na za Kitanzania kutoa msaada wako pale inapohitajika. Naitwa Adamu Hussein Chauya na hii ni The Hill TV Tanzania. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani kupitia hapa hapa The Hill TV.